Tumewapa dhamana hii nyinyi kama wanajumuiya, kwa maana ya viongozi, ili mtuwakilishe. Kwa niaba ya wanamtwara niwatakie kila laheri. Mwenyezi Mungu awasimamie, msafiri salama, muende mkatuwakilishe salama. Naamini wanamtwara tunajumuika na Wanatanzania kwa ujumla, tukiongozwa na amri wetu mjeshi Samia, Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye tunatarajia mtakuwa naye huko. Kwa hiyo uwepo wenu tunaamini wanamtwara tupo wote. Kitu ambacho nyie mnakisimamia ni kitu muhimu katika Tanzania yetu. Bila amani hakuna Tanzania, na bila amani hakuna uhai. Kwa hiyo sisi tunawashukuru kama wanamtwara kwa namna ambavyo mnajitoa kuhakikisha Mtwara inakuwa na amani, lakini mnazingatia maridhiano ambayo Tanzania imekubaliana. Kimsingi tunawatakia kila laheri, msafiri salama na mrudi salama. Asanteni sana.
Asante. Sheikh Mohamed Salim Lidonge, mwenyekiti Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Mtwara. Tuko hapa katika viwanja Mashujaa, tumejiandaa, tunaondoka kuelekea Arusha katika Maridhiano Day. Tarehe 26 kutakuwa ndio siku ya Maridhiano Day kule jijini Arusha, na sisi tunaondoka saa 12 hii kwenda kuungana na wenzetu. Matarajio ya safari yetu sisi tunadumisha amani, tunatangaza amani ya Tanzania, na jumuiya hii ni jumuiya ya kueneza amani, na ndio maana tupo watu wa dini mbalimbali, tuna watu wa mila na hata kama wale wasiokuwa na dini na wengineo. Tumepata muunganiko huu kwa ajili ya kutengeneza amani yetu ya nchi yetu. Watu wa Mtwara watarajie kwamba sisi tunaenda kuwakilisha, na ndio maana tuna bango letu lililoandikwa Jumuiya Tanzania Maridhiano na Amani mkoa wa Mtwara, bila Mama Samia fikra ngumu. Huu ndio ujumbe ambao tunaenda kupeleka Arusha.
Asante sana. Mimi naitwa Padre Fintan Mrope, ni paroko wa parokia ya Tandahimba, lakini ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania wilaya ya Tandahimba. Na leo tupo hapa Mtwara kwa ajili ya maandalizi ya safari kwenda Arusha kwenye Maridhiano Day, ambako tunatarajia mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais, na sisi wanamtwara tutarajie safari yetu kwamba tutakuwa chachu ya amani na maridhiano katika mkoa wetu, kwamba tunakusudia kujenga suluhu ya migogoro mbalimbali na kujenga maridhiano katika pande zote za jamii zetu, na hivyo wanamtwara tutarajie kuwa na amani. Tunajua bila amani hakuna maendeleo. Asante sana.
Yetu ni mazuri kwa sababu kwanza tunaiwakilisha Mtwara kwa ajili ya kuunganisha jumuiya zote na kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu. Kwa hiyo tunaondoka leo kwenda Arusha. Tunamwomba Allah tusimamie na tuweze kufika salama, lakini pia tuweze kufuatilia yale ambayo tumeyakusudia, haswa tukilenga amani. Tunajadili amani, tutadumisha vipi amani, utulivu utapatikana vipi, kama tunavyofahamu kwamba hasa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo inatakiwa lazima vichwa vitulie na watu tunaowaongoza tuwape elimu ya kutosha kuhusiana na amani na utulivu katika nchi hii.
Kwa jina naitwa Mchungaji Jonas Mamilo Prosper, ni katibu wa Jumuiya ya Maridhiano wilaya ya Newala, lakini pia ni afisa mawasiliano wa mkoa wa Mtwara JMAT. Tuna ziara kuelekea mkoani Arusha kwa ajili ya maadhimisho JMAT Day. Sisi kama viongozi wa dini tunayo nafasi kubwa ya kuendelea kuliombea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi wote kuwa na amani na upendo na mshikamano, na tunamwombea rais wetu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ili aendelee kusimamia majukumu yake mema, lakini pia na wananchi tunaombea amani nchi yetu, amani na viongozi wetu wa dini kushikamana katika umoja na upendo. Jambo la msingi ni kukudumisha amani na upendo na furaha, ndio majukumu mazuri. Tunaadhimisha sherehe hiyo na tunaenda kitaifa Arusha kwa ajili ya kujumuika na kuratibu baadhi ya mambo mbalimbali kwa ajili ya mustakabali wa maendeleo yetu. Furaha yetu kubwa ni amani tawale katika nchi yetu, na Mungu atupe neema hiyo, kwa sababu Mungu ametupa viongozi bora wenye hofu ya Mungu. Ndio maana tunafanya kazi kubwa kuliombea taifa letu hili. Kwa hiyo jambo jema na zuri, tushikamane kwa pamoja, tunie mamoja, ili kazi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iende vizuri.